Unaambiwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kumkabidhi fainali ya shirikisho barani Afrika mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Mwamposa aliweza kutabiri Simba wataenda nusu fainali na Simba ikaweza kufanya hivyo. Ama hakika ulifanyika ubaya ubwela mkubwa sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sasa Nabii na Mtume Mwamposa ameweza kukabidhiwa tena mechi ya fainali ya pili ambayo itachezwa pale Zanzibar. Hapa namaanisha tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Unaambiwa Mtume Boniface Mwamposa tayari ameshatuma timu yake kwa ajili ya kuweka kambi ya maombi katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Yote ni kuhakikisha kombe hili linaweza kubaki kwenye ardhi ya Tanzania. Mwamposa yeye amedai anafanya hivi kwa sababu swala hili ni la kitaifa. Ila ingekuwa anacheza Simba na Yanga au Simba na Azam wala asingesubutu kufanya hivi. Lakini kwa sababu ni swala la kuleta heshima kwa nchi, basi ameamua kuliingilia kati na kuhakikisha kombe linabaki hapa hapa. Lakini kwanza kabla ya yote, kama bado haujasubscribe channel hii ya Bongo Complex, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini wananzengo wakaenda mbali zaidi, wakamuuliza, je, Simba kama atashinda atashinda goli ngapi? Mtume Bulldozer Mwamposa aliweza kucheka tu. Lakini akasikika anasema naiona namba 3. Sasa wananzengo wakaunganisha mambo huku wakidai Mtume na Nabii Bulldozer Mwamposa ametabiri Simba watashinda goli 3-0 dhidi ya klabu ya RS Berkane ambaye maskani yake ni pale nchini Morocco. Wako katika mji wa Zanzibar kuikabili klabu ya soka ya Simba kwenye duru ya pili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Watanzania wengi wa Afrika wote watakuwa wanaangalia mchezo huo, huku nyoyo za wanasimba zikiangalia miujiza ya Elie Mpanzu, wakimwangalia Kibu Dennis Prosper. Lakini kumbuka timu ya Nabii Bulldozer Mwamposa itakuwa iko pale pale katika uwanja wa Amaan Complex. Unaambiwa hizi mechi za Afrika mara nyingi huwa zinachezwa sana na imani, yani namaanisha imani za ulimwengu wa rohoni. Ukishindwa kuweka kete zako vizuri kwenye masuala ya kiimani, basi mpira wa Afrika utakutesa sana. Inawezekana mpira wa wazungu wao wanaamini kwenye vitabu na mara nyingi huwa vinawasaidia, lakini kwa Simba wao wameona isiwe kesi hii, fainali hawajaingia kwa takribani miaka 30, wakaona sio mbaya wakimkabidhi mtume na nabii Boniface Mwamposa. Lakini nikukumbushe ndugu yangu na nikusii zaidi, kama bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale pindi tu zinapoweza kutoka. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media ndugu yangu, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment na kushare. Kumbuka taarifa zetu ni za uhakika na zimethibitishwa kwa ubora wa hali ya juu. Mimi ninaitwa Bongo Complex. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea habari zilizothibitishwa, zenye umahiri na zilizonyoka, zenye ukweli na uhakika, ili uweze kuhabarika kwa habari moto moto kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Complex Media.